Ni mwema ni wewe, wewe Bwana. Wana wako mbele zako, angalia Bwana. Wana wako nakulilia, angalia Bwana. Na vijana wananyenyekea, uangalie. Akina mama wanakulilia, Bwana. Wachungaji wananyenyekea, Bwana Yesu. Akina baba nainama leo, uangalie. Watoto yatima wanakulilia, angalia. Mama wajane wako mbele zako, angalia. Asia, angalia Bwana. Angalia Bwana. Yesu, angalia Bwana. Yesu, angalia Bwana. Tafakari tu katika moyo wako adhuhuri ya leo, wakati mtumishi wa Bwana anaenda kusimama kwa sababu ya neno, ili Bwana aweze kushuka ndani ya moyo wako, aweze kutenda kadri ya mapenzi yake katika moyo wako. Si jambo la kawaida kusimama hapa asubuhi ya leo, imegharimu mkono wako jameni. Angalia uwezo.
Baba yetu uliye juu mbinguni, ni kweli Bwana umesimama kwa neema kubwa katika maisha yetu. Umbali tumefika imegharimu mkono wako na neema ya ajabu. Asante Mfalme wa neema kwa sababu ya ibada hii. Tumefika kipindi cha neno. Bwana, nimeomba.
Elewi sababu moja ama nyingine. Wacha neno lako Mfalme linapokwenda hewani, kila mmoja na aliguze pindo la vazi lako. Tuondoke walioguza pindo la vazi lako tofauti na jinsi tulivyoingia. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, nimeomba nikiamini.
Amina.
Amen. Thank you.
Sio damu yake Yesu, kama sio damu yake Yesu, kama sio damu yake Yesu, na ushindi tungepata wapi? Mpe tu Bwana makofi mazuri jameni. Thank you, Jesus.
Asanteni. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka nichukue fursa hii kuwakaribisheni ninyi nyote kwa ibada yetu ya leo. Mujihisi mbele za Bwana, mujihisi muko pahali ambapo panastahili, maana Mungu wetu ni wa neema kila wakati. Kwa wageni wetu ambao mnatutembelea kwa mara ya kwanza, wacha nichukue fursa hii kwa niaba ya kanisa la Bungoma la AIC niseme sisi tunapenda wageni kama kanisa ambalo linatambulika kama Mission Area Church. Tunapenda wageni tukijua ya kwamba kukuja kwako kujiunga nasi kipindi kama hiki iko na sababu yake. Labda kuna kile ambacho Mungu amekusudia uweze kuipokea katika hii maisha, na utaipokea ukiwa kule nje, inakusubiria hapa ndani ya hii kanisa. Kwa hivyo jihisi ya kwamba you are in the right place for the right cause and that is timely. Na Bwana atawabariki sana. Tulisoma kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14 na hadi 23, na singependelea kurudia kusoma kwa sababu msomaji alisoma kwa ufasaha mzuri sana. Kwa wageni, naitwa Pastor Wilson Odhiambo, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ni kwa neema nimepata kibali kipindi kama hiki kutumika kwenye madhabahu hii ya Bungoma kwa kanisa la Africa Inland Church. Now, asubuhi ya leo nataka ninene ujumbe unaosema the result you are looking for, jawabu unayoitafuta in this life. Somebody this morning or this afternoon is looking for an answer. You have tried to get that answer. Unfortunately, you have registered what we call a DFF grade, dilemma, frustrations and failure. In our passage tonight, Yesu amefika katika jimbo moja, na jinsi ilivyokuwa desturi, aliandamwa na watu wengi sana, na kukawa na jamaa mmoja aliyemwona na akapaza sauti na akaomba akisema, "Bwana, unirehemu, niko na kijana, the only son I have in this life, ambaye ni mgonjwa, amepagawa na pepo ya kifafa, ni kuanguka kila wakati. Nimeshuhudia akianguka kwenye moto, nimemwona akianguka kwenye maji mengi, na kama sio mtu kuwa karibu na yeye, angekuwa amehesabika ni marehemu." Na huyu mzee aliomba sana sauti ya maombolezo kisema ni rehemu, na kisha Yesu akasikia jinsi ambavyo anasimulia ya kwamba nilijaribu kufikia your disciples, I tried to get assistance from your disciples but they could not heal him, hawangeweza kumponya. Huyu mtu ni mtu ambaye ako frustrated in life and frustration yake inakuja kwa njia mbili, jinsi ilivyokuwa nikidadisi kwa maandiko. One, He had tried to exhaust all his resources at his disposal. He may have tried to consult the best medical practitioners of the time, but they failed to register a good result as far as the son's sickness was concerned. He may have tried to seek help from magicians, it failed. And then he heard that there was a man called Jesus in Palestine who was doing countless miracles, healing the sick, raising the dead back to life. The man said in his heart, why don't I give it a best shot by consulting his disciples? So akaenda awamu ya pili, akaenda kuongea wanafunzi wa Yesu. Being connected, being close fellow to Christ, walijua the right thing to do. But when they tried, they failed. Walijaribu hao wanafunzi despite of the fact that they are insiders of the kingdom, lakini walishindwa. Yule pepo hakuondoka. The man was left registering a frustration, a failure. This was a man ambayo alihisi ya kwamba ulimwengu ni kama umemwachilia. Akasema ya kwamba I'm not giving up. This is the only boy I have between me and poverty in my lineage. So aliposikia kwamba Yesu alikuwa anateremka katika jimbo moja, akawa miongoni mwa watu waliokwenda kumwona Yesu, na alijua ya kwamba sio rahisi kumfikia Yesu, haikuwa rahisi hata kupata appointment na Yesu, maana Yesu alikuwa anawindwa sana, alikuwa anawindwa na maadui wake, ni Mafarisayo, ni Masadukayo. They hated him. So his disciples were taking no chances. They tried their best to guard their Lord. Na alipofika pale akasongea kwa karibu na akaona hawezi mfikia, akapaza sauti akisema, Bwana nirehemu. Na akaanza kueleza his narrative vile nimesema, niko na kijana mgonjwa, the only son, amekuwa kwa hii condition tangia azaliwe, ni kuanguka anguka, mara si kwa moto, sio kwa maji. He had sustained not a first, not a second, but even a third degree burn. There is a situation of dilemma. Na Yesu akainua mikono na akakemea ile pepo ya kifafa iliyokuwa ndani yake, na hiyo pepo ikaondoka. Then wanafunzi wakabaki wakiuliza swali, kauliza Yesu faragani, why did you fail to cast out this demon? Mbona sisi tukashindwa kumkemea huyu pepo, na wewe ulifanya tu kimiujiza abrakadabra na pepo ikaondoka? Mbona sisi tulishindwa? I'm standing here with all humility as a simple man of God, and I'm addressing somebody seated in our congregation asking himself, where did I fail? And how comes I failed? You are failed to register a grade you are looking for. You are looking for an excellence grade or an excellent grade. All you are left in your hand is a DFF grade. Dilemma, frustrations and failure. Kuna watu wengi ndani ya kanisa wamejaribu wawe na ndoa mzuri sana, lakini kila wakati wanapojaribu kabisa, all the result they get is a DFF in marriage. Dilemma, frustrations and failure. Kuna watu wamejaribu kufanya biashara, wametembea kwenye mabenki mingi sana. Kenya women, thank God hatuna Kenya men, lakini wamejaribu mpaka kwa Shylock, wamejaribu kuinvest a lot of money. Wakiangalia the end result is just a DFF. It's a dilemma, it's a frustration, it's a failure. Kuna wale wamejaribu hata huduma ya kufanyia Mungu kazi, wanaanzisha huduma, wamenunua ploti, wamejenga makanisa, Wamejaribu kadiri wawezavyo, lakini wakichukua stock taking, all they have in hand is a grade of failure, a DFF grading, dilemma, frustrations and failure. Na wanafunzi hawa wakamwendea Yesu faraghani, in privacy, kamuuliza Yesu, "Lord, what is wrong with us? We failed to drive out the demon. Sisi wenyewe tumetembea na wewe, na wewe ulitutuma tuende pale nje. How comes tumeshindwa kukemea huyu pepo na aondoke, lakini wewe ulitamka tu neno moja, pepo likaondoka? Where did we go wrong?" You are seated here this afternoon and asking God in privacy, where have I always got it wrong? Got it wrong in my business. Got it wrong in our family. Where have I got it wrong in the place of work? Where did I get it wrong in my marriage? Where did I get it wrong in my ministry? Where did I get it wrong in my leadership? Prowess. You can't help. You cannot withstand to carry with yourself a grade of DFF. You look at the situation, you get a dilemma. You get a frustration and a failure. It's taking a toll on you. And you are asking the Lord this morning, where did I go wrong? Ni wapi niliangukia mtihani? Ni wapi maji yalizidi unga? Where did I get it wrong? It's a question that all of us at some point we are asking ourselves, we are struggling with. You try to showcase your best, even in the place of work. Not even your boss, your immediate boss, recognizes your hard working. Year in, year out, others are being promoted. You are there, mark time. This morning you are asking with all humility before Christ, where did I go wrong? Where did I get it wrong? Ni wapi mambo yaliweza kunilemea? Ni wapi chombo kilianza kwenda mrama? Where did we get it wrong? Wanafunzi wa Yesu wameuliza maswali, na Yesu katika kuwajibu kwa nini hawanguweza kutoa huyu pepo, ameleta mambo matatu, amejenga hoja tatu ambazo nataka tusimuliane kwa upendo, kisha tuombe, tushiriki meza, we go home. Wewe ambao uko kwa ibada ya leo, wenda unajiuliza kwa nini you always get it wrong in this life. Why you have registered a DFF grade. You live with dilemma like this man. You tried consulting all the best medical practitioners, but they could not get a result. Always it is, my son keeps falling in the fire, not in the water. Kila wakati anaanguka, and you are afraid, you are scared of the unknown. Why did I not get it right? Yesu akasema, akiwakemea alisema, "Oh unbelieving and perverse generation." That is verse number 17. How long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here to me. Mark anaeleza hadithi hiyo hiyo katika Mark chapter number 9 from verse number 14 to 32. Anasema hata wakati wakimbeba wakimpeleka kwa Yesu, ndio yule pepo alimwangusha vibaya zaidi na akatoa povu kwenye mdomo. I want you to know one thing. The devil will not take it lightly with you. Regardless of the higher point you go, the devil will always try to make sure that he registers the last fight. Shetani hakuogopa kwamba Yesu ndiye ameitisha, ndiye alijaribu kumwangusha kijana mbele ya watu, na kijana akatoa mpaka povu kwenye mdomo, na watu wakasema, "Gai, na hii mahali imefika ni kama hata Yesu hataweza," na akakemea pepo na ikaenda. Baadaye kukawa na swali, where did we get it wrong? Kwa nini hatukuweza kutoa pepo? Kuna mambo matatu ya kujadili.
Ambayo nitakana utumie asubuhi ya leo au mchana wa leo kuhoji kwa nini kila wakati unashindwa kusajili alama bora ambayo unatafuta. There is a good result you are looking for. Now why are you not getting it? Reason number one. The disciples take the servanthood of high level connectivity to the Lordship of Christ, but with negative commitment. Yaani hawa wanafunzi walionyesha ya kwamba wako ndani sana katika huduma, wako na mkono wa ushirika sana na Yesu Kristo, lakini walikosa roho ya kujitolea. Do you know why we fail in most of the times? We are counting our servanthood based on how connected we are to the Lordship of Christ, and we are ignoring one essential element, the level of our commitment. Your connectivity to the Lordship of Christ is inseparable as far as commitment is concerned. Yaani hawa wakienda kukemea pepo walienda wakiwa kifua mbele ya kwamba sisi ni wandani wa huduma ya Yesu, Yesu anatujua. Walienda wakijigamba ya kwamba sisi tunatembea na Yesu. We know who Jesus is. Tumeona akifanya hii mambo. Lakini they registered no commitment. And why is the commitment coming in? Unapozidi kusoma, nadhani in either verse number 21 kwa Kiswahili nilisikia Joshua akisoma. Yesu aliwaambia kuna mapepo mengine ambayo hayawezi kuondoka ila tu kwa kufunga na kufanya nini? Kusali. Unless you get deeply rooted in prayers and fasting, some demons will laugh at you. Prayers and fasting have one connotation of commitment. Maana wao walikuwa wanafikiria wanafanya vile Yesu anafanya. Leta huyu mtoto. Yesu akishaona mtoto atasema, I rebuke you, get out. Na demon inaondoka. But here they are learning more. It's not about kukemea. Kuna mapepo mengine yaliyo na uzito ambayo you must register commitment in prayers and fasting. Prayers, fasting connotates self-denial. It connotates the degree with which you are serious with what you are pursuing in life. If I may surprise you, ndani ya hii kanisa mumekuja kwa ibada because you are highly connected. You are connected. Wengine mkitoa vibeti vyenu saini fungue, mnatembea mpaka na marriage certificate, mlifanya harusi kwa AIC. True or false? Naona sasa wanaangalia chini. You are highly connected. Wengine mko na track record. Mmekuwa kwa uongozi wa kanisa, kila mahali unakwenda uongozi na kufuata. Hata upigwe transfer saa hii uende kwetu Kabartonjo, watakwambia si ukuweko mwenyekiti kwa muda. Inakufuata tu. No campaign, inakufuata tu. Yaani you are just that good. You are connected to the system. Kuna wengi sana katika kanisa siku ya leo ambao wako highly connected, but why are they failing? The lack is commitment, Alex. Mwili wa Kristo imebeba watu ambao wako na mahusiano ya ajabu na Kristo. Watakuonyesha some of the statistics of triumph. Aligraduate kama cadet ama nyota, alibatizwa ndani ya AIC, maji mengi tena maji safi. Wacha sisi tulikuwa tumebatizwa kwa maji ya kewa. Kuna watu wa connected mpaka tulikuwa kwa mkutano mahali na ndugu mmoja akafanya mzaha nikifikiria na joke, akasema mimi hata presiding bishop ananijua, hata huwa ananipigia simu. Na kweli akatoa simu yake na akabonyeza, akatuonyesha imeandikwa nani, presiding bishop.
Sasa mimi nimewahi kaa karibu na presiding bishop, nimewahi sikia sauti yake vile anaongea, wakaanza kuongea. Yaani sisi sote tuliokuwa pale we thought we were men of God, tukajikunja kama paka wamenyeshewa. Kumbe we thought we are connected. Hata kuwa na hii collar sio connection. There is somebody without a collar. There is somebody ambayo anatembea hana hata suti but is connected to the system. Wacha hii ya wewe unajigamba na connection yako ni mbata tu unajua. Kuna watu wanajua mpaka presiding bishop. Mbata yake inaishia tu hapa Kanduyi. Kuna watu who can intimidate you, lakini connectivity yao is questionable. Lakini ukikuja kuandama, you question a lot about their commitment. We know them by the level of their commitment. Kuna watu ambao wanaweza kuongea sana, they are much talkers, they talk a lot, they can intimidate you. Mtu akianza kuongea, you think maybe this is Tom Mboya who has come back from the dead. Mtu akianza kuongea na mchungaji, you think this is the late Alexander Kipsang Arap Muge who has come back to life. An eloquent orator of the time. Lakini kuanza kufuatilia, no commitments. Where do we get it wrong? Kwa nini tunashindwa kung'oa milima katika maisha yetu? Is the lack of commitment, my dear. Tuko na mahusiano mazuri yamekwenda kina kirefu sana. Tuko na connection, we can even prove it. What we lack is commitment. Yesu anasema kuna mapepo ambayo hayataweza kuondoka ila kwa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ni ishara ya commitment. Mathematically, I was saying this morning, if you have an equation of high level connectivity minus a low level commitment, the answer you get in the equation is equal to a DFF grading, dilemma, frustration, and failure. Do you want me to repeat? Naona hata mnaogopa kusema yes. When you have high level connectivity, you are connected to the source. Vile wengine wetu wako connected, wamebatizwa, wanakula meza ya Bwana, wanajulikana ndani ya kanisa, wao ni viongozi wa kanisa. Wengine hata wako sure, uchaguzi inakuja hivi walkover, tunarudi pale. They are so sure. Joshua, kuna watu wamejiamini ndani ya AIC. Kuna watu saa hii uchaguzi hujafika, lakini wako na line up mpaka ya area, nani anaenda kuwa assistant bishop. Tuko na cartels highly connected to the system. Wakati wanafikiria uko connected, you come to the church asubuhi saa 1:30, kuna waliokutangulia baraza kuu, siku wa manane they are there. You have high level connectivity, but you have got low commitment. The answer you get is a dilemma, frustrations and failure, a DFF grading in life. Number two, why did we not drive out this demon? Kwa nini huyu pepo hatukumtoa? Jambo la pili Yesu anaeleza is where the disciples still the servanthood of high faith in the Lordship of Christ, but with little or no spiritual faith in their assignment. Unajua hawa watu walikuwa ni watu ambao walikuwa na imani kwa Yesu aliyewatuma, na wakaenda wakiwa na imani ya kwamba ni Yesu amesema tuenende, lakini ikifika saa ya kutoa mapepo, kwa nini walishindwa? It was not lack of faith in Christ. Yesu anaongea akiwa Brazil, anasema, "You men of little faith." Hakuwa anaongea juu ya imani yao haswa, alikuwa Matendo yao. All of us, we have assignment to undertake. If you have faith in the Lord, that is good. But having faith in the Lord Jesus Christ and not having faith in your undertaking, you get a DFF grading. Kuna watu ambao hawana imani hata kwa uongozi wao. He is a leader, but he has no faith in his leadership prowess. Kuna mtu ambaye ni daktari, hana imani kwa kazi yake, kwa utaaluma yake. Kuna mchungaji kama mimi ambayo anavaa kola, probably not black. Hii yangu ni ya kuzika watu na kupeana meza. Lakini kuna wengine wanavaa ya purple ambayo inaonyesha kwamba ni kama wakiwa mawinguni wanakaribia sunset, wako juu sana. But they don't have faith in their calling. Why do you always get it wrong? As a Christian, you invest a lot. You have a lot of faith. Imani uko nayo. That is why you are here seated in the church. I cannot question your faith. Your faith. Kama si imani, saa hii mngekuwa mnatawala dunia. You sit back at home with the remote control. Al Jazeera yuko Qatar. CNN uko Washington DC. Kwani iko nini? CCTV ni yako. Nani analipa bili ya stima? Si ni wewe? But you chose to come in the house of God because of what? You have faith in the Lord. But one thing you lack is faith in your undertaking. Faith in your assignment. Mbele yao kulikuwa na mlima. Huyu kijana kuugua ugonjwa wa kifafa ni mfano wa mlima katika maisha yetu. It connotates even lack of seriousness, my dear. Hawakuwa na imani, sio kwa Mungu aliyewatuma, lakini imani yao ni kwa ile kazi iliyokuwa mbele zao. Kwa nini makanisa iko na vita kila wakati? Not because people have no faith in the Lord. Watu wameokoka. Watu wameokoka wanaenda mbinguni. And they can prove it. They enjoy the service. The only problem is lack of faith in their endeavors, lack of faith in their doing, lack of faith in their assignment. So you get it wrong. Wrong in the place of work, wrong in your marriage, you get it wrong in your business, you get it wrong in your place of studies, you get it wrong all over. What you have is a DFF, dilemma, frustrations and failure. By the way, in my research, I realized it is not only the boy's father who was frustrated, who was in a dilemma. Even the disciples too were frustrated. Wamempeleka Yesu kando faraghani, wanazungumza naye, wanamuuliza, Lord, wewe umechukua 2 seconds na pepo imeondoka, na sisi mbona tulishindwa kuondoa hii pepo? It's a tone of frustration in the biblical studies. Ni watu ambao pia wamebeba gredi ya alama wasiotarajia. Walitarajia kwamba wakija wakutana na Yesu wamwambie, tulikutana na kadimon kadogo kalisumbua kijana wenyewe, tulipiga 10 nil imeenda. But here they are telling him, in fact before waseme, wanaaibishwa na baba ya kijana, ati tulimleta kwa wanafunzi wako na wakashindwa. Wao wakaona hiyo kitu imewaibisha, wakaenda kwa Yesu faraghani in privacy. Kwa nini nadhani tulishindwa kutoa hii pepo? It is not about you, how connected you are. Your connectivity has no problem. Your commitment is the talking point you need to work on. Number two, it's not about the faith in the Lord that is questionable. Mko na imani kwa Mungu jameni, lakini kitu ambao mnaangukia mtihani ni imani kwa kazi iliyo mbele yako. Niliona mbeleni hata tukianza kuchanga pesa tufanye walling, kuna wengine wanasema kutoa haina shida, tutatoa tu, lakini hii kanisa itakamilika kweli? Hata shule sikia hiyo maswali kuulizwa. Kuna watu waliuliza, kuna watu walinipigianga simu wakiniuliza, basi are you sure hiyo kanisa inakaa kama Fort Jesus itaisha? Siku nyingine wa pili ananiambia, oh, Asante, naona umejaribu. Are you sure mtaingiza madirisha na vile chuma imepanda? Nani hajui chuma imepanda? Tunajua imepanda. But our chairman wa development kept on telling us ya kwamba yes we can. Kidogo kidogo tumemaliza. Saa hii same question inakuja. Are you sure mtafanya hiyo floor kweli? Unajua hapo inahitaji lori mawe hadi kwa ngapi? Unajua hapo simiti inatakana karibu 350 bags of cement. Lack of faith in our undertaking. That is why the demons cannot get out of our lives. All you need, more than having faith in Christ, upscale your faith in your assignment. Uko na imani kwa assignment yako. That is why sometimes we get the wrong people in the wrong places. Unaenda shule kwa primary, umeitwa kwenda kama mzazi. The person you meet ni a teacher on duty. I respect teachers very much. I'm a product of teachers. Unakaa pale ukingojea mkutano ianze. But the way you see Mr. Wamalwa, the way ana handle wanafunzi, unasema yao. This is what my daughter goes through. Yani, a teacher who is supposed to appear like a role model and appear like yeye ni askari wa Kamiti. Hata askari wa Kamiti appears to be somehow disciplined. Nimekuwa nikiishi Kamiti, sio kama mfungwa. I had a relative there. Naona wengine wanaanza kunikondolea macho. Na hii mtu amekaa Kamiti leo anahubiri hapa namna gani? I had a relative, a tall relative at Kamiti. Nilikuwa nikimtembelea. Ukifika kwa geti ya Kamiti, anakuuliza, habari yako? Au ni askari? Unataka kuona nani? Nataka kuona Humphrey Omolo. Okay. Kaa hapo kidogo nampigia simu. They will call him. Yes, Omolo, there is a gentleman here. Nakuanga gentleman, by the way. A gentleman is here waiting for you. So anasema okay, let him in. Napelekwa. Even askari ambao unatarajia wakiwa kwa magereza wana deal with the criminals appears to be more angel-like. You go to hospital. Mama Koech. Some of your colleagues, let me surprise you. I respect doctors because this week nimekuwa mgonjwa na nimeenda nikatibiwa. But let me surprise you. Kuna madaktari wengine ukienda hospitali, you wish you are not even sick. You even curse that malaria. You are being manhandled like a criminal. So ninasema si wale watu ambao wanatakana wawe kwa sehemu nyingine, wahame waende sehemu nyingine, ndio at least hii dunia ikae na amani. Why would you have a teacher who behaves like ana handle hardcore criminals? Now we are talking of grade 3 children, watoto ambao wengine hata hawajajua kuosha uso vizuri. You commanded them like you are in a military camp. Bwana asifiwe. Tukifika hapo naona sasa nyumba imeenda silent. Sijui nimekosea wapi, lakini niko karibu kumaliza. I think it is good for us to assess not only our commitment, but the kind of faith we have in our assignments. The kind of faith, if you don't have faith in your assignment, you be ready for a DFF grade. Number 3 and the last one. The disciples staged a servanthood of a responsibility that requires close supervision. One of the worst things that a Christian should never ever expose himself to ni kuishi maisha ya Ukristo ambao ati lazima ufuatiliwe, lazima ufuatiliwe. Ati hawa wanafunzi wa Yesu waliweza kutoa mapepo, mradi wako na Yesu, pepo zinaenda. Njaa ikitokea wakiwa na Yesu wanajua we only need 2 loaves of bread. Ni 2 loaves ama ni ngapi? Ni 5 loaves and 2 fish. Tunajua atafanya mambo. Kuna watu wamejua so long as wako na Yesu kila kitu kitakuwa shwari. But wakiwa peke yao, it's like nothing is moving.
Ni tabia mbaya kuishi Mkristo ambayo you are above 28 years na hata inabidi somebody akukumbushe ya kwamba saa ya lunch imefika, nenda ukule. That's why some of you mko na ulcers ambayo tumeombea na ishi, unajitesa mwenyewe. Yaani mtu amekaa tu mgumu, sio kwamba chakula hakuna, there is food. Na hiyo chakula spare, ikifika jioni unasikia inanuka mbaya, unaenda unamwaga nje. Nani ameenda hasara? Ulcers itakugonga tu kiini. Broad daylight. The problem is we are coming up a generation that must be supervised to deliver. That is wrong, my dear ones. Ati kama hakuna mtu anakufuatilia, you can't use common sense. Hata ninashangaa wakati mwingine tunafanya pledges kwa kanisa, wengine wasipofuatiliwa wakumbushwe, hiyo imeisha namna hiyo, kwani iko nini? Nakwambia si binadamu anasahau, kwani mimi nikisahau nimefanya dhambi? Don't be a person ambaye you must be subjected to close supervision. Work with minimal supervision. Ati hawa kama Yesu hayupo. Na Yesu anauliza swali kama amehangaika sana kwa roho yake. Anasema, how long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Why we get bad results always in life? You want to be a person, a character who is subjected to close supervision. And that one cannot work in this modern world. Tunafika mahali ambapo nilikuwa natembelea kiwanda cha KTDA cha kutengeneza chai kule Kisii wakati fulani, nikaonyeshwa mashini moja ambayo inakuwa set at a given shift na inafanya kazi yote mpaka mwisho. In fact, the senior supervisor anaweza ondoka na aende mpaka town pale, aingie supermarket anunue vitu, alafu anarudi, anapata mashine haijamess. Hiyo ni mashine haijamess, imeweka mpaka ikapack chai ya export, chai ya local market, imeweka kila kitu. Hiyo ni mashine. What about you who is created in God's image? Ati usipofuatiliwa, you don't deliver. Wewe ni kiongozi ndani ya kanisa, na kwamba usipokumbusha ya kwamba yawa you are a leader, ndio unakumbuka, oh, kumbe nakuanga leader. You should be a leader whether you're in privacy or you are in public. You should be a Christian whether you are in your house or you are in a stadium. This one reminds me of football fans. I stopped being one. Although technically I still have some teams I support. But because of fear of ulcers, ndio maana niliwacha kushabikia mpira. Yaani unakaa tu ati oh, Man U damu. Siku ile mnafungwa unakaa unaumia vibaya sana. Unatembea ni kama unajiendeshea, hata inakuwa mbaya. This is the demon for mpira. Ndio maana sipendi mpira. Lakini nimebaki nikishabikia timu ndogo ndogo. Hata Sunderland nikisema I'm a member, I'm a fan of Sunderland, hata wakishinda I have nothing to lose. Lakini ujiweke mimi ni Man U, wacha siku Man U ishindwe. Niliona Alex walichapwa sijui 3-0, alikuja hapa amenyeshewa hata kuimba alishindwa. Joshua siku nyingine nikafikiria kuna malaria, kumbe ni kivumbi alionyeshwa weekend. Hello, Bwana asifiwe. Are we together? Sisemi mpira ni mbaya, mpira ni vizuri. Lakini kitu naongelea mpira hiyo just by the way. Nasema usikuwe mtu wa kuwa supervised. Ukikubali uwe supervised sana, unakuwa mzigo kwa wanao kusupervise. Instead of attracting love, utakuwa ni hatred. Nani anasema mchungaji, omba na mimi. I don't want to be a man of high connectivity, but I have no commitment. Inua mikono niombe na wewe. Na unasema mchungaji, I want to maintain a Christianity of faith in the Lordship of Christ, but also faith in my assignment. I have an assignment as a married man. I have an assignment as a businesswoman. I have an assignment in this church as a leader. Inua mikono niombe na wewe. God requires men who have faith in what they are doing. And you are saying, hutaki kuwa burden Ya kuwa subjecting people to supervision. Kila wakati nakufuata, unafuata, unakumbushwa, Bwana, si umeokoka, si umeokoka, inua mikono niombe na wewe. Thank you. Thank you. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe na uhimidiwe milele mchana wa leo. Neno lako limekwenda hewani. Naomba kibali Bwana wa neema, tupatie uwezo wa kujitolea kwa kazi yako, maana hiyo ndio imefanya tumeshindwa wakati mwingi kusajili alama bora, alama ya ushindi katika maisha yetu Bwana. Wengine Bwana, tuko na imani kwako kwamba wewe ni Mwokozi, lakini hatuna imani kwa mito yetu, hatuna imani kwa kazi uliyoweka mbele zetu Bwana. Tumejikokota, matokeo yake imekuwa ya kuvunja moyo. Tumekuja tukikuuliza usiku na mchana faragani, ni wapi tuliangukia Bwana? Siku ya leo Bwana, naomba utusaidie tuweke na tuinue imani yetu zaidi, na sio tu imani, tujitolee zaidi, na sio tu kujitolea Bwana, tuweke imani kwa ile ambayo iko mbele yetu, ambayo ni majukumu. Naomba neema na kibali kwa siku ya leo Bwana. Jehova, tushike mikono, utembee nasi. Ni kweli wanafunzi waliuliza kama mioyo yao imesononeka, ni wapi tuliangukia mitihani? Ni wapi Bwana tuliangukia mitihani? Siku ya leo nimeomba kibali Jehova, shika kila mmoja wetu mikono yake Bwana. Yeye ni mhuduma, yeye ni mtumishi, yeye ni yule ambaye umemuita kwa mwili wa Kristo Bwana. Tembea na yeye Bwana usiku na mchana, tusikuwe watu wa kufuatiliwa kila wakati, maana macho ya Bwana ni makali, yanatutazama. Jehova, tusikuwe wazuri siku ya Jumapili na tukiondoka kanisani kuanzia siku ya Jumatatu hatuko wa Kristo tena. Nimeomba kwa uvumilivu Bwana wa neema, katushikilie mikono kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini, amen. Thank you.